Everybody, my name is Juju Nimo. Asanteni sana kwa everybody who has subscribed to my YouTube channel. Mungu tu awazidishie. Kwa video yetu ya leo, nimetafuta msanii mwenye wengi wenu mmemuulizia, anaitwa Madman, mtu wa matope. Nimemtafuta Mungu
Wewe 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 unasema juu ya nini? Matope iko wapi?
Madman.
Matope yani nilisikia umesema matope, matope iko wapi?
Wanakuita Madman. Ati wewe ubingirika tu kwa matope.
Oh, ni mimi unasema? Ni mimi ulikuwa unaangalia? Okay, mimi naitwa Embarambamba, the best gospel artist people of nowadays from Nairobi, Kenya.
Eh. Aha.
Wow, wow.
Aha. Wow, wow. Kwa YouTube yetu ya leo Embarambamba, tunataka utuambie maswali tu mbili tatu Wakenya wakujue.
Eh. Yeah. Eh. Nimesikia umenitafuta sana.
Ah, asante Mungu.
Ama unanipenda?
Asante Mungu.
Unanilove?
Ni wewe tu ameleta leo.
Wow, wow.
Asanteni sana.
Ehe.
Kwa video yetu ya leo Embarambamba, kwa mwenye akujui na anakuona siku ya leo, mwambie Embarambamba ni nani, ametoka wapi, na je, ako na familia?
Eh. Mm. Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh. Yeah. Jina langu naitwa Chris Embarambamba, the best msanii, msanii wa sarakasi, msanii wa comedy, msanii wa vituko Kenya yetu. Number one, napenda wasanii wale wanang'ang'ana na talent yao kama huyu kwa YouTube yake vile mnatuona. Jambo lingine, ukitaka kunijua zaidi kwa Kenya yetu, majina kamili naitwa Christopher Musioma, msanii wa Kisii Nyanza. Wawa.
Wow, wow.
Eh.
Alafu sasa Embarambamba, hujawaambia kama uko na familia, kuna mtu umeoa ama bado uko single?
Yeah. Mm. Unajua wewe ukikuwa na sura kama hii inabidi nisiseme kwa sababu hii sura imenipendeza.
Eh.
Nikisema nimeoa unanikataa.
Ala. Nitachoma, utakuwa unachoma.
Eh? Lakini anyway, nimeoa, niko na family na family inafurahi sana kwa vitu vile nafanya.
Eh.
Ndio maana unaona hii suti iko clear, yani iko yani imesafishwa yenyewe.
Mhm. Imeng'ara.
Lakini kitu kingine ni ile watu Kenya yetu hawaja ni understand.
Mhm. Aha. Aje.
Nikifanya kitu wanasema gospel iendi hivyo.
Mhm. Mhm.
Nikidansi hivi wanasema gospel huwezi kudansi na hiyo speed. Sasa ndio wanataka kunichanganya, lakini ni ile hawaja nielewa.
Mhm. Mhm.
Lakini naendelea kuomba watu watanielewa, my friend, mtanielewa kwa sababu Mungu alisema enda milima na mabonde muhubiri, yaani mufurahi kwa sababu tuko ndani ya nyumba ya Baba.
Kabisa.
Unajua mkiwa kwenu hata mtu akikutusi ukiwa kwenu unafurahi.
Mhm. Mhm. Yes.
Unaona?
Yeah.
Lakini sasa wakisema mimi sijadansi wimbo ya Mwenyezi Mungu hivi, ninafurahi kwa sababu niko ndani ya Baba.
Mhm. Ya baba. Wow, mmesikia hiyo? Mwenye mna criticize Embarambamba ame set the record straight.
Mm.
Aya.
Na kitu kingine, oh, ni wewe ulikuwa unaniuliza.
Aha.
Nimeanza sasa nilifikiri ni kama tunafanya comedy hapa.
Hapana.
Mm.
Aya, kitu kingine ningependa uambie Wakenya na utuelezee pia ni kitambo hatukuwa tunajua Embarambamba.
Ehe. Mm. Mm.
Tulishtukia tu, ai, kuna msanii Madman tunaona anabingirika ametoka Kisii.
Mm. Uh-huh.
Before hapo awali ulikuwa unajulikana Kisii ama na ni video gani ulifanya ikatufanya tukujue sisi wote, tukajua Embarambamba ni nani?
Ah. Okay. Ah. Embarambamba wakati nilikuja gospel, lakini storia ya kwanza my friends, storia yangu ya kwanza nilianza kama secular.
Mhm.
Nilikuwa msanii secular.
Mhm.
Nyuma kidogo nilikuwa kama dancer ya wasanii wa secular.
Ah.
Yaani wasanii wote wa Kisii, sio wasanii wa Kenya. Nikaanza kama dancer pole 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 pole, alafu nikainuka kidogo tu, nikapewa promotion ya kuchezea watu madrum.
Mhm.
Madrum baraka chikura bara bara bara. Hiyo jina ndio ilitokea kwa Embarambamba.
Mhm. Eh, hiyo brr, pa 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 pa.
Alafu nikang'ang'ana lakini sikupata pesa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nilipiga hesabu.
Mhm.
Mimi ndio wa kwanza kusalimia Daniel Toroitich arap Moi Kisii, sikupata kitu.
Wow. Mhm.
Mimi ndio wa kwanza wa tatu kusalimia Emilio Mwai Kibaki president, sikupata kitu. Na mimi nimeng'ang'ana kufanyia deputy president na president huyu ako saa hii anaitwa Uhuru Muigai na Ruto, sikupata kitu.
Mhm.
Sasa ngauliza Mwenyezi Mungu, nipe talanta yenye itaweza kukufurahisha wewe mwenyewe na nipate matokeo mema nikule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngajipata ndani ya gospel.
Oh.
Sasa vile nilijipata ndani ya gospel, nikaanza kuimba, nikaanza kuona chini imeanza kuinuka pole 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 mpaka vile niko saa hii.
Mhm.
Naitwa Polka Dot Suit Madman.
Aha. Wow.
Eh.
Sasa asante sana.
Mm. Eh.
Ningependa pia utueleze hizi suti zako venye wewe unagaragara hivi kwa matope, bibi huwa hakasiriki ama unapata amejam?
Hawezi kasirika. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ni ile nilioa zamani akanielewa pole pole.
Mhm. Aha. Yes.
Lakini kama ningeoga saa hii, kama wewe ningekuambia wacha nikuoe saa hii, uone nikipingirika pingirika kwa matope, unasema hey, hey, wewe hatuishi kwa sababu huwezi kuragara kwa matope uniletea suti kila siku nisafishe.
Mm. Ehe. Mm, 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 mm. Hatuwezi. Aha. Mm, kabisa.
Lakini namshukuru kwa sababu yeye alivumilia akanielewa.
Mhm. Aha.
Na watoto najua
Mhm.
wakati wanatoka shule wanakuja wananiuliza, "Daddy, hebu tuchekeze kidogo kwa sababu mwalimu anatuambia unawachekeza ndani ya simu.
Mhm. Mhm.
Hebu na sisi tuchekeze."
Aha. Mhm.
Unachekeza watu wa nje wanatuacha.
Eh, aje.
Unajua paka inabidi hiyo ndio kibarua ngumu, paka inabidi nang'ang'ana kidogo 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 mpaka nafaulu.
Mhm. Wow.
Kwa hivyo hata nyumbani na entertain kwa familia lazima wafanye entertainment.
Umesikia? Aha. Big up kwa bibi ya anaitwa nani?
Feni.
Big up Feni. Kazi mzuri kwa kumng'arisha huyo Embarambamba, ako sawa.
Au munafanana ni ile una musina makali.
Ah. Hey, Embarambamba.
Comedy ndani ya gospel.
Kabisa.
Jambo ya ingine watu watauliza vile nimefanya hivi, nimefaulu kitu gani kutoka vile nimeanza muziki.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Number one kitu nataka my friends mujue, ulikuwa unasema unaitwaje?
Mhm. Juju Nimo.
Kitu ya maana na waomba kama my friends, huyu Juju Nimo YouTube channel yake, please, ukitaka kumsapoti apata hata hii t-shirt, subscribe and watch peke yake tu, hapo utamuinua kama msanii. Maneno mengi kuachana, wewe ukiwatch hivi, kwa sababu YouTube inalipa na vile unategemea kuangalia, alafu ukisubscribe ndio atapata any promotion ya kutangaza. Aya, kitu ngine ya mwisho my friends, wacha kusema seme Embarambamba, Embarambamba sijui ni nini, Embaramba ni nini, Embaramba ni nini. Kitu ya maana naomba upendo. Nyinyi mupendane kama familia kwanza. Na sisi kama wasanii tupendane makabila yote. Tuache ile maneno ya kusengenyana. Tukuje pamoja. Ukipata YouTube ya msanii mwenzako, subscribe. Na mimi nikipata YouTube ya msanii mwingine na subscribe, tunasaidiana sisi peke yake tu, na Mungu atakaa ndani yetu, atatuinua. Lakini sasa wewe unaona huyu ni Mkamba, we subscribe. Ukiona huyu ni Mjaluo, we subscribe. Ukiona huyu ni Mbarambamba, unasema huyu simupendi, huwezi kusubscribe. Wacha tupendane. Mimi nikisubscribe nikupeleka Kisii na wewe upeleke huko na huyu apeleke huko, tunainuana.
Mm. Kikuyu. Mhm. Wakamba. Mhm.
Alafu hii mafans anatusupport.
Tunatusupport.
Kitu ya maana, subscribe, watch and share.
Asanteni sana.
Wa wa.
One more question before uende. Ningependa uambie mtu mwenye upcoming anasema, nataka nianzie YouTube lakini sina nini.
Unataka kukuja kwetu? We, unataka kukuja kwetu? Ulisema aje? Upcoming hiyo ni nini?
Nitafikiria.
Hiyo.
Oh, msanii mwenye anasema nataka ni hata mimi nikuwe na YouTube lakini sina nini, sina tripod, sina kamera, niko tu na simu.
Oh.
Unaweza mwambia, yani ako na talent lakini ako na uoga, ungemwambia aje?
Wow. Number one, kama uko na talanta, wasanii wale wanaanza. Kama uko na talanta, number one, usisangae kama hujapata kamera. Mimi mwenyewe hii sarakasi inafanya najulikana all over the world, sijapata kamera hata moja. Lakini naona msanii mwingine anaanza anapata kamera, msanii mwingine anapata promotion. Lakini mimi maishani wangu sijapata hata kamera moja, nang'ang'ana na simu.
Mhm. Aha.
Simu ni ya askari mwingine alinipea wa traffic wakati nilikuwa napita kwa barabara ya Mombasa.
Mhm.
Akaniangalia hivi akaniita, akatoa laini peke yake tu akaniambia hata mimi nimesupport injili ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Talent. Aha.
Hiyo simu ndio nimetumia miaka mingi, lakini mnanionanga kwa mtandao.
Mhm.
Ndio maana unaona nalilia viongozi wetu. Niliona juzi watu wanalalamika eti mtu wa gospel huwezi kuimba president, mtu wa gospel kwa nini unaimba Ruto?
Mm. Aha. Aha.
Tunalia understand talent tuko nayo. Unajua wewe utaweza kupata uko na talent ya kutingisa hii kiuno peke yake.
Mhm. Mhm.
Unatingisa, unatingisa, unaona? Na kuna mwingine anaongea comedy peke yake.
Mhm. Mm.
Ndio maana naomba President Uhuru Muigai wa Kenyatta, Na deputy wako.
Mhm. Na atasikia.
Please support wasanii. Kama huyu unapata amesoma lakini ako na talent ya kucomedy ama ya kuimba. Ingiza kwa mfuko, support. Ukikuja Kisii, support. Na hiyo Mungu atakuwa ndani yako, atakupeleka mahali, atakufikisha mahali na familia yako. Ndio tunaomba viongozi wote na nyinyi support talent. Hiyo peke yako ukifanya, waachia Mungu alete matokeo.
Kabisa. Asanteni sana. Embarambamba. I think sina maswali ingine. Mi ni kusema tu ni asanti for honoring my request kukuja kwa channel yangu. I don't take it for granted.
Sasa ni nani alikwambia hapa eti hapa niko hapa Kisii? Ulitembea mpaka ukafika Kisii aje?
Mi nimetafuta area zote kukutafuta wewe. Nikajua lazima nikupate. Juu Mungu atatuconnect.
Unajua nimeambiwa eti kuna msichana anakutafuta anataka umuoe. Sasa mpaka nikashindwa. Kumbe ulikuja kunitafuta unione. Ndio huyu msanii.
Siko na mambo mingi.
Wow.
Wow.
Barikiwa.
Asanteni sana.
Mafans wote barikiwa.
Msubscribe.
Tunasema support talent, support msanii. Support msanii, support talent.
Support talent.
Wow.